Na kila unayefuatilia ibada hii, sio kesho, leo hii, maisha yako yatabadilika.
And whoever is following this service, not tomorrow, today, your life will change.
Utabadilishwa maisha
Your life will be changed spiritually, in health, in economy.
kiroho, kiafya, kiuchumi. Kila familia ambayo imevurugika haieleweki,
Every family that is not understandable,
leo kaa tu kwenye TV, radio au kwenye mtandao unanisikiliza, na yoyote uliyefika hapa, kila familia leo hii itaona mabadiliko kutoka mbinguni.
today just be on TV, radio, or in social media that you're listening. Whoever that came here, every family today will see changes from heaven. Hallelujah.
Watoto wote waliopotea wanarudi kwa wazazi wao.
All the lost children are going back to their parents.
Watoto waliopotea maana yake wengine wameharibika, hawatembei tena chini ya sauti ya wazazi wao.
Children who are lost means others are destroyed. They are not walking under the voice of their parents.
Kuna sauti zingine zinawaongoza, kuna sauti zingine zinawacontrol.
There are other voices that are leading them. There are other voices that are controlling them.
Leo moyo wa mtoto wako unageuka na kukurudia
Today, the heart of your child will turn and come to you
na kuanza kusikiliza mzazi wake na kuanza kuwa mtoto wa baraka na kuanza kuachana na vitu visivyofaa na kuanza kumcha Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
and begin to listen to their parents and begin to be the child of blessing and begin to leave the things which are not worthy and begin to worship the living God, the God of Israel, the God of Jacob, the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob.
Haijalishi uko wapi, popote ulipo, familia yako itabadilika, afya yako itabadilika, uchumi wako utabadilika.
It doesn't matter where you are, wherever you are, your family will change, your health will change, your economy will change.
Ninasema haya
I'm saying this,
nikiwa na uhakika 100%
having assurance 100%.
hautabaki vile ulivyokuwa.
You'll never remain the same you were.
Nasema haya, nataka uwe na uhakika na neno la Mungu 100%.
I'm saying this. I want you to have assurance of the word of God 100%.
Ninapoongea, nguvu ya Mungu imeshaanza kutembea juu ya maisha yako.
When I speak, the power of God will begin to move in your life.
Uwezo wa Bwana umeshaanza kutembea juu ya familia yako.
The power of God will begin to move in your family.
Uwezo wa Bwana umeshaanza kutembea juu ya mikono yako yenye uchumi,
The power of God will begin to move in your hands economically.
na uchumi wako unaanza kubadilika.
And your economic is begin to change.
Tabia zako zinaanza kubadilika.
Your behavior are beginning to change.
Mwanadamu hauwezi kujibadilisha.
Man cannot change your behavior.
Yuko Yesu anayeweza kukubadilisha.
There is Jesus who can change you.
Kuna tabia huwezi kuzishinda mpaka Yesu akushindie.
Their behavior, you cannot overcome them until Jesus overcomes it.
Na ndio maana alikuja msalabani ili wewe uwe na ushindi kupitia yeye,
That's why he came to the cross, so that you may have victory through
Amen.
uwe na baraka kupitia yeye, uwe na kibali kupitia yeye,
him, to have the blessings through him, to have
Ndio.
uwe na afya kupitia yeye,
favor through him, to have
Yes.
uwe mtakatifu kupitia yeye,
health through him, to be holy through
Amen.
uwe na furaha kupitia yeye,
him, to have joy
Amen.
uwe na baraka na ushindi na furaha kupitia yeye.
through him, to have joy, victory, and happiness
Yes.
Oh, hallelujah.
through him.
Amen.
Hallelujah. Woo!
Haujaumbwa uteseke, haujaumbwa upotee, haujaumbwa ili uteseke duniani.
You are not created to suffer. You are not created to be lost. You are not created so that you may suffer in the world.
Mungu alikuumba kwa makusudi.
God created you for a special purpose.
Mungu alikuumba kwa makusudi, na kwa kusudi lake uliumbwa.
God created you for a purpose. And for his purpose you are created.